Bariki sana mtu wa Mungu ambaye umeweza kujoin kwenye maombi haya na umeweza kujoin kwa wakati. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Nafurahi kukuona umeamka na una nguvu, upo tayari kwa ajili ya maombi ya leo, na Mungu akubariki sana. Kabla tujaendelea sana, niombe uwashe video. Leo naona watu wawili tu wameweka video. Namuona Pastor Elizabeth na Magdalena Kagoma, basi wengine mmeweka picha. Naomba mweke video zenu. Naomba mweke video zenu tuweze kufahamiana, lakini pia tuweze kuonana. Ile nafikiri ni Rebecca. Rebecca, Mungu akubariki. Yes, fungua video yako niweze kukuona. Ni Jenny. I think Jenny Shirima, Janet Shirima, Mungu akubariki. Yes, Janet, Mungu atosha, Mungu wa mbinguni akubariki. Judith Shirima, Mungu akubariki. Naomba weke video yako tuombe. Usipoweka video mimi na wasiwasi, inawezekana unaomba huku umelala. Sasa usije ukaanza kuota alafu umeunmute mic. Inakuwa sio salama. Ukaanza kuota alafu umeunmute mic, watu wanaomba, unaongea vitu vya ajabu, inakuwa sio salama. So nikushauri, niombe weka video yako tuweze kuonana, tujue tunaomba na kina nani. Bado mko wachache sana, walioweka video wanahesabika. Huyu ni Mary Jafet ameweka video, Judith Shirima ameweka video, Janet Shirima ameweka video, Alphonse Bwato ameweka video, Janet Munguatosha ameweka video, Rebecca Ndabala ameweka video, Domitila Damas ameweka video, japo ina yumba yumba. Itulize video yako Domitila. Itulize video yako. Pastor Elizabeth ameweka video, Helen Msuya ameweka video. Naomba tuweke video. Juliet Maganga weka video yako. Raheli Mguhi weka video yako. Frida Shirima, I don't know, nafikiri ni video umeweka. Mungu akubariki. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Domitila barikiwa, Helen Msuya barikiwa. Naomba tuweke video, nataka tukaombe. Catherine Via, I don't know, Catherine Volume Kenya, Via Kenya. I don't know. Hebu name vizuri jina lako ni Kathy Voi Kenya. Mungu akubariki Kathy Voi Kenya. Mwingine naomba weke video yako, nataka tukaombe. Sio tunatumia muda mwingi kukuambia weka video. Tunatumia muda dakika 5, dakika 6 kukuambia weka video, weka video, weka video. Hapana. Sio utamaduni mzuri. Weka video yako, andika majina yako kwa usahihi. Kuna namba naziona, sijui ni majina ya watu, naomba weke jina lako vizuri. Wengine naona majina ya simu. Andika jina lako. Uwe ni utamaduni wetu. Unaingia kwenye naona kuna Infinix, naona kuna iPhone, naona kuna Oppo, naona kuna 36 40. Oh, hiyo sio nzuri. So naomba hiyo utamaduni wetu, tukiingia kwenye maombi yao unawasha video yako, unaweka majina yako, then tunaomba. Tusio tunatumia muda kukuambia washa video, washa video, washa video. Hapana, hiyo sio vizuri na haipendezi mbele za Mungu. Haipendezi mbele za Mungu. Hapa tuko madhabahuni. Tupo kanisani kabisa, tupo kanisani kabisa, tupo madhabahuni. Ndio maana tunaomba na kuna vitu vinatokea. Kuna mtu mmoja anaitwa Asambade Sese. Alipata kuna testimony anayo. Naomba kama una namba za Samu utawasiliana naye. Kama una namba za Samu utawasiliana naye, Samuel Ntevi au Elvis au Justin Njau. Kuna ushuhuda nao mkubwa Mungu amemtendea. Kuna deliverance imefanyika kubwa sana. So naomba nikukumbushe hapa tupo madhabahuni, tupo kanisani. Tusio na utamaduni wa kusema weka video, andika majina, weka video, andika majina. Ni sawa na kusema kila siku jitambulishe, jitambulishe, jitambulishe. Hapana, sio utamaduni mzuri. Basi nyosha mkono wako juu tumshukuru Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu sana, asante kwa upendo wako juu ya maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu. Mungu ni mtakatifu sana. Asante kwa upendo wako juu ya maisha yangu.
Asante kwa asubuhi ya leo iliyojaa baraka na utukufu wako.
Asante kwa asubuhi ya leo iliyojaa baraka na utukufu wako.
Bwana Yesu nakubariki.
Bwana Yesu nakubariki.
Bwana Yesu nakutukuza.
Bwana Yesu nakutukuza.
Unastahili kuabudiwa. Ni wewe unayenipa nguvu, ni wewe unayenipa uhakika, ni wewe unayenipa uhalali wa kusimama mbele zako katika jina la Yesu.
Unastahili kwa ni wewe unayenipa nguvu. Ni wewe unayenipa unayenipa uhalali kusimama mbele katika jina la Yesu.
Fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Unmute mic yako mshukuru Mungu.
Shaka shaba
Yes, fungua mic yako mshukuru Mungu. Prayer, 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 prayer.
Father, we bless your name.
Yes.
Hakuna kama
Yesu.
Zora Liprahano mente librahane heska.
Asubuhi ya leo. Asante kwa ulinzi wako wa kiungu ambao umenilinda usiku wote.
Rutakabere
Pray, pray, pray.
Ninakushukuru Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kubarikiwa, unastahili kuabudiwa.
Mungu mwingine kama wewe. Eshakataradia mante ida leprotoko sakatalike peredo shakatala baradia mande eseketele baradia mande.
Wewe ni Mungu mtakatifu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa zawadi njema ya afya njema.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya pumzi ya uhai.
Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu kwa matendo makuu ulionitendea.
Lora bahakebeli kayantoli brahaya maskulu prehene mentoli kapia larusia mayenta.
Ee Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa ukuu wako.
O rabahakaza kimene hita labahadoko shenehiza mezia brokodo mentalile koria hazo koshia manto reta mahando ko prakabidele konias kalabrahado lento zia pradamante likapradia masko zorabade mesheketete koko zikadila haya manto liliki prahado.
Bwana, umenipigania usiku wote, neema ni Bwana ambao umenipa kufikia siku hii ya leo, nikiwa mzima.
O satarabade mesile behoko nashia manto lile keprana haza mezarabado meyekatata hakozia prahano menta prano menta lile koria
Bwana Yesu, nakurudishia wewe peke yako Bwana Yesu, niseme nini mbele zako? Ninakushukuru wewe Bwana Yesu, unastahili
Asante.
hano meska.
Liadhimishe jina la Bwana, mtukuze Mungu, mtukuze Mungu, mwambie Mungu asante. Liadhimishe jina la Bwana. Prayer, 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 prayer. Yes, watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba. Praise him, praise him, praise him. Worship him, worship him. Worship him with your own words. Worship, worship, worship. Yes, praise him, praise him, praise him.
Unastahili
Jaramasata kaprakato jata karaba. Le sharado sharado sharadosha. Le masetia koprakadushe teti preedos. Le mande le shitia koprakata karaba yade. Le sitia kopra anto. No one like you, Jesus. No one like you, our Father. No one like you, King of Glory. We bless your holy name. We worship you, Father. We worship you, Adonai. We worship you, Jehovah. You deserve all the glory. You deserve all the honor. No one like you, Jesus. Omnipotent God, omnipresent Yahweh. We bless your holy name. Our only Lord Jesus. Our own Lord Jesus. We bless you, Jesus. We bless you, Daddy. Rabo Sharabahada. Resanto Koprakata Jata Kalaba. Yes, Sharadoshe preinto le freida. Le paradia mando sharabahadosh. Le sete kepeketia preentos. Le fraanto le freida parado sharaba. Le saduske preinto le preida bahado. Le sitia koprakato jata kalaba. Le shantose tetia mandesh. Le prakato jata kalaba. Le zijo topre ento le preida. Bado sharabahada palanosa. Le kato shete koprakato. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Zaburi ya 99 mstari wa kwanza hadi wa tano. Zaburi ya 99 mstari wa kwanza hadi wa tano. Bado tupo kwenye mudi ya kumshukuru Mungu. Bado tupo kwenye mudi ya kumshukuru Mungu. Tuangalie ile Zaburi ya 99 mstari wa kwanza hadi wa tano. Kuna maneno mazuri ya kumwambia Mungu asante. Kuna maneno mazuri ya kumtukuza Mungu asubuhi ya leo. Zaburi ya 99 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tano. Naomba nisomee, niwekee. Yes, neno la Mungu nasema Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Na walishukuru jina lake kuu na kuhofiwa, naye ndiye mtakatifu. Aha. Nguvu za ufalme nazo zapenda hukumu. Wewe ndiye uliyethibitisha adili, ulifanya hukumu na haki katika Yakobo. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Watu wa Mungu, nataka tukasujudu asubuhi ya leo. Nataka asubuhi ya leo tukasujudu mbele ya kiti cha Bwana. Nataka asubuhi ya leo tukasujudu mbele ya Mungu aliye mtakatifu. Unainama na kuinuka na mwambie wewe ni mtakatifu. Mwambie Bwana, naungana na watakatifu wako, naungana na maserafi, naungana na makerubi, nikisema wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu sana. Jina lako limetukuka, unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kutukuzwa. Fungua Yako msujudie Bwana. Fungua maiki yako mtukuze Bwana. Piga makofi yako ukiomba, piga makofi yako liadhimisha jina la Bwana.
Baba, tunainama mbele ya kiti chako cha enzi, tunakuabudu, tunaungana na malaika, tunaungana na tunaungana na walio hai wanne, mbele zako, tunainuka mbele zako, tunainua mikono yetu, tunakuabudu, maana wewe ni mtakatifu, unastahili kuabudiwa.
Yes, yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu, anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Yupo ambaye yupo. Yes. Oh, sharano sharabaradosh. Worship, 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 worship.
Karabashakalabaya, maneno yote mazuri yanapaswa kwenda kwako, sifa zote nzuri zinapaswa kukurudia wewe.
Worship, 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 worship. Worship him, worship him, worship him. He is the King of glory.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu, tunasogea mbele zako, tunainua mikono yetu, tunakuabudu mwenye uweza wote, mwenye yote, Mungu mwenye mamlaka yote, unastahili kuabudiwa.
Yes, praise him, praise him, praise him. Worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Yes. Oh, sharabababados, sharabahados.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sifa zote zilizo njema zinatoka kwako, sifa zote zilizo njema ni za kwako Bwana.
Lesete kepreketo jete kepre idodos. We praise you, we praise you.
Tunasimama mbele ya kiti chako cha enzi, tunainua mikono yetu juu, tunakuabudu wewe Bwana.
We praise you, Father. We praise you, King of glory.
Hakuna Mungu kama wewe.
Wastahili, wastahili wewe.
Ele paradabasokota, ele bradia mande, ele sokoparadabaya, ele paradia mande esakaya, ele paradabasokota, esokota, elabasaka, ele bosa, ele paradabasokota, ele baradaba, eranamaya, elebosa, ele basakabaradaba, lesokotabaida, arabasokota baya diamande, elebosoko diamande ida, elebosoko diamande, esakatalabaya, erosha katalabaya, ele diamande ida, esokotalabadia ida, ele paradabasakaya.
Wastahili uliye mtakatifu sana. Wastahili Ebeneza, wastahili mfalme. Ni wewe unayetuponya, ni wewe unayebariki, ni wewe unayeokoa, ni wewe unayehuisha, ni wewe unayehuisha. Wewe upo ambaye upo. Majina yako ni matamu, majina yako ni mazuri. Wastahili Bwana, wastahili Bwana. Jina lako limetukuka. Oh, sharamasote kopredigo shalamande. Ele katoske preinto lepre idaba. Lejitia kopra kata jata kalabaradosha. Le sadoske preinto. Ele masata. Refreno jatiria anto jepra ida bahada. Lesito kopra kato jata kalaba. Hakuna kama we Bwana, hakuna wa kulingana na wewe, haufananishwi ulinganishwi. Wewe upo ambaye upo, unastahili kuabudiwa. Kama sio Bwana tusingesimama leo, kama sio Bwana tusingeonekana leo. Wastahili, wastahili Bwana.
Mungu unastahili kuabudiwa, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka yote, uliyeumba mbingu na nchi.
Tulikuwa wenye dhambi ukatustahilisha, tulikuwa chafu ukatustahilisha wewe. Unafaa sana Bwana, umetukuka sana Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe upo ambaye upo, wastahili kuabudiwa.
Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote.
Gerardo sharabahada lekatoske preinto kopra ida bahada lejitia kopra kato jata kalaba mandere besitia kopra into o jarabababababa shatos le jarababababadosh lekatosete kopra kata le jente kopra kaduza teria anto adabashata kaprakato.
Tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, kwa sababu maskini yako. Wewe ni Mungu mwenye wewe ni wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu unayetutukia. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Libarikiwe jina lako Baba, litukuzwe jina lako Yesu. Eleboshatabaya, elebosakataya, elemandelebosa, elebasakatalaba, elebosokotaradia elekayaba, satalamane, elosakataradia mande, elebasakatalabaya, lebarosokotaradia mande, esakatabaradaba, eroshakaparadia mande, eseketelebaradia, roshakatabarada, ele paradia mande ida, esakata.
Hatuna baba mwingine, hatuna Mungu mwingine. Tumekuamini wewe, tumekuchagua wewe, tumekufuata wewe. Wewe unatosha, wewe unastahili Bwana. O jarano shapra antos le mande shete kopra kato shata kalaba basotia kopra kadusha teria anto ele mande shata kapakatosh lepre ento lepre ido vaida palanoja marabasata kaprakato. In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Hallelujah.
Naungana nao kwenye maombi asubuhi ya leo.
Yes.
Tunaliadhimisha jina la Bwana. Yeye ni mkuu sana, yeye ni mtakatifu sana. Ametukuka, anastahili kuabudiwa. Ametukuka, anastahili kutukuzwa. Ni yeye anayetuamsha, ni yeye anayetutangulia, ni yeye anayetuokoa. Jina lake ni Jehova, jina lake ni Yeshua, jina lake yupo ambaye yupo, jina lake ni Emmanuel. Yeye ni mtakatifu sana, hafananishwi wala halinganishwi.
Hallelujah. Yes.
Kama sio yeye tusingesimama leo, kama sio yeye tusingesimama leo, kama sio yeye tusingeonekana leo. Wengine tulikuwa na maisha ya dhambi, tulikuwa na maisha yasiyofaa.
Yes.
Kuna watu walikuwa ni walevi, kuna watu walikuwa ni matapeli, kuna watu walikuwa wanatumia madawa kulevya, lakini wengine leo ni watumishi wa Mungu, lakini wengine leo ni wainjilisti, wengine leo ni wachungaji. Ni kwa rehema zake, anastahili kuabudiwa. Mwambie Mungu asante katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sijasikia, sema amen.
Amen.
May God bless you. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu ambaye umejoin kwenye maombi haya. Rehema na fadhili za Mungu zitaonekana kwako katika jina la Yesu.
I receive in the name.
Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Jesus, Jesus. Maombi yetu ya leo nikukaribisha rasmi kwenye maombi yetu ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne takatifu mbele za Bwana. Ni siku ya Jumanne takatifu mbele za Bwana ya tarehe ya 23. Mungu akubariki sana uliweza kujoin kwenye maombi haya. Nafurahi kumwona Pastor Elizabeth Magdalena Kagoma, Mary Moffat, Ricardo Philipo, Lydia Wolfgang, anamwona anapunga mkono, Bona Benedict namuona, Domitila namuona, Yes, Cecilia John, Selina Temu, David Njau. Kuna Njau mwingine anaitwa David. Mungu akubariki sana David. Delight Amineli, Alphonse Bwatu, Agnes Ezron, Agnes Kensho, Nina Titus. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nafurahi kumuona Eli Glory, Eli Glory. Mnani mwingine yule ni Francis Mwina, Robbie Bongole, Glory Otaro, Lacrecia Msofe, Jessica, Gideon Family, Mafia, Vicky Mushi. Yes, Mungu awabariki. Judith Kapande, Mungu awabariki watu wa Mungu. Leo tunaenda kwenye maombi ya kuombea rehema. Leo ni maombi ya rehema. Leo ni maombi ya rehema. Leo nataka nikufundishe kwa habari ya rehema, alafu tutakuwa tunaingia kwenye maombi na kufundisha, alafu tunaomba. Nataka nikufundishe kwa habari ya rehema, lakini tutakuwa pia tunaomba moja kwa moja. Rehema kwa jina lingine wanaita mercy. Rehema kwa jina lingine wanaita mercy, lakini maeneo mengine unaweza kukuta kwenye tafsiri zingine za Kiingereza wanazungumza kama favor. Wanazungumza kama favor au wanazungumza kama upendeleo. Rehema, mercy, favor, upendeleo. Majina hayo yana uhusiano wa moja kwa moja. Tunapozungumza kwa habari ya rehema, anasema mercy is the system of advantage. Is the system of advantage. Anasema mercy will make you to be on advantageous side. On advantageous side while your enemy will be on disadvantageous side. Kwa maana rahisi ni kwamba rehema ni mfumo wa upendeleo. Rehema ni mfumo wa upendeleo ambao utakufanya uwe kwenye nafasi ya kupendelewa au nafasi ya kufaa sana. Wakati huo maadui zako wanakuwa kwenye nafasi ya hasara. Kwako inakuwa ni nafasi nzuri, lakini wabaya wako au maadui wako wanakuwa sehemu ya hasara. Mercy is the divine partiality. Mercy is the divine partiality. Mercy is the divine partiality. Sometimes you can say that mercy is a certain kind of favoritism. Mercy is the certain kind of favoritism. Ni aina fulani ya upendeleo. Narudia, mercy ni aina fulani ya upendeleo, is the certain kind of favoritism. Ni kama hali fulani ya kupendelewa, ni kama hali fulani ya kufanywa kustahili hata kama ustahili. Hali fulani ya kufanywa kustahili hata kama ustahili. Unapokea vitu hata kama haukuwa na vigezo vya kutosha vya wewe kupokea hivyo vitu. Hebu angalia kitabu cha Warumi 9 mstari wa 10 hadi ule wa 16. Warumi mlango wa 9 mstari wa 10 hadi ule wa 16. Yes. Warumi mlango wa 9. Aha. Anasema wala sivyo tu, lakini Rebeka naye kisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aha. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumuye. Pigia Yesu makofi. Ukiona ile andiko hapo utagundua kuna watoto wawili walizaliwa. Hawa watoto walikuwa ni mapacha. Alikuwa mmoja anaitwa Yakobo na mwingine anaitwa Esau. Lakini from the beginning, kuanzia mwanzoni, inaonekana Mungu alimpenda Yakobo lakini hakumchukia Esau. Si kama unanielewa? Haleluya. Jesus, nipungie mkono. Inaonekana hawa watoto walikuwa mapacha, mmoja akaitwa Yakobo, mwingine akaitwa nani? Esau. Lakini from the beginning, tangu mwanzo, Mungu alimpenda Yakobo lakini hakumchukia Esau. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba Mungu alimpendelea Yakobo katika mazingira ambayo hakustahili. Mungu alionyesha kumstahilisha mpaka inafika mahali tunaambiwa kwamba mdogo mkubwa atamtumikia mdogo, mkubwa atamtumikia mdogo. Na huu nabii ulikuja ukaishi. Huu nabii ulikuja ukaishi. Tunakuja kuona jinsi ambavyo Yakobo alibarikiwa. Tunakuja kuona jinsi ambavyo Yakobo alineemeka. Ni nini kimetokea? Hii ndio tunaita nini? Mercy is the system of advantage. Mercy is a certain kind of favoritism. Ni aina fulani kama ya upendeleo. Rehema au mercy ni aina fulani kama upendeleo. Mkubwa atamtumikia mdogo. Nimempenda Yakobo lakini Esau hivyo. Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Anasema yeye anamrehemu anayemrehemu, anamhurumia anayemhurumia.
Yes. Yes.
Na kuombea leo Mungu akakuhurumie, Mungu akakurehemu.
Hallelujah.
Rehema za Mungu zikaonekane kwenye maisha yako.
I receive it.
Rehema za Bwana zikaonekane kwenye maisha yako.
I receive it.
Kama unaamini sema napokea.
Napokea.
Mercy anasema ni divine acceptance over rejection. Mercy ni divine acceptance over rejection. Ni aina fulani ya upendeleo, ni kukubalika kiungu. Kukubalika kiungu, divine acceptance over rejection. Kukubalika kiungu dhidi ya roho ya kukataliwa. Kukubalika kiungu dhidi ya roho ya kukataliwa. Kukubalika kiungu dhidi ya roho ya kukataliwa.
Hallelujah.
Divine acceptance over rejection. Mungu akusaidie.
I receive.
Akuombea Mungu akusaidie.
I receive.
Pokea rehema za Bwana katika jina la Yesu.
Receive it in the name of
Pokea rehema za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa lile andiko la Warumi inaonekana Mungu alikuwa na agenda na Yakobo, lakini hakuwa na issue sana na Esau, ambaye Esau ndo alionekana kuwa mkubwa. Katika mapacha wawili anapendwa mmoja, mwingine anaachwa. Nakuombea ukapendwe zaidi ya mwingine.
I receive it.
Nakuombea Mungu akakupendelee zaidi ya mwingine.
I receive it.
Nakuombea Mungu akupendelee zaidi ya mwingine.
Receive it.
Nao nataka tukaangalie viwango vya rehema. Viwango vya rehema. Dimensions of favor. Viwango vya rehema. Tutakapoingia kwenye maombi, utamwambia Mungu naomba aina hii.
Yes.
Naomba aina hii.
Yes.
Unakuwa specific.
Yes.
Lakini utakuwaje specific? Lazima uelewe viwango vya rehema. Namba moja, kuna kitu kinaitwa overflowing favor.
Hallelujah.
Overflow favor, overflow favor. Hii ni rehema izidio. Overflow favor ni sorry, overflow favor. Nimezoea favor kila saa favor. Naomba nizungumzie mercy. Overflow mercy.
Hallelujah.
Overflow mercy.
But mercy is favor. Overflow mercy.
Lakini hapo hapo mercy ni favor, kama nilivyokufundisha, mercy ni favor. Naomba nitumie zaidi neno mercy badala ya favor.
Hallelujah.
Namba moja, aina ya mercy ya kwanza au dimension ya kwanza au kiwango cha kwanza inaitwa overflow mercy. Overflow mercy. Overflow mercy. Overflow mercy ni rehema izidio. Rehema izidio. Angalia kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 8. Zaburi 103 mstari wa 8. Aha. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili, ni mwingi wa fadhili. Amejaa huruma na neema, amejaa huruma na neema. Hapo kinachozungumzwa ni Mungu amejaa rehema, Mungu amejaa rehema, Mungu amejaa neema. So tunapoenda mbele za Mungu, tunaenda kwake aliyejaa rehema, aliyejaa fadhili. Hapa ndipo tunamwambia Mungu, tunaomba turehemu kwa sababu rehema zina wewe. Mungu, tunaomba turehemu kwa sababu rehema zipo kwako, na sio kidogo.
Yes.
Wewe umejaa rehema na neema. Kwa aina ya kwanza au kiwango cha kwanza inaitwa overflow mercy, ni rehema zizidizo, ni rehema zilizojaa, rehema za utele. Namba mbili inaitwa surrounding mercy. Surrounding mercy. Wala wanaandika Kiswahili, andika rehema zituzungukazo, rehema zinazotuzunguka. Surrounding mercy, surrounding mercy, surrounding mercy, surrounding mercy. Zaburi ya 32 mstari wa 10, Zaburi ya 119 mstari wa 77, Zaburi ya 32 mstari wa 10 na ile Zaburi ya 119 mstari ule wa 77. Aha. Naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka.
Hallelujah. Hallelujah.
Narudia, mtu mwovu ana mapigo mengi, bali yeye amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka. Hili neno fadhili ukisoma kwenye version za Kiingereza inazungumzwa nini? Mercy, mercy, mercy. So Biblia inasema yule ambaye ni mwovu ana mapigo mengi, lakini yule anayemtumainia Bwana fadhili zitamzunguka. Na haya ndiyo maombi yangu mbele za Mungu leo.
Yes.
Rehema za Bwana zikuzunguke.
I receive.
Usiingie kwenye mapigo, usiingie kwenye hatia.
Yes. Yes.
Rehema za Bwana zikuzunguke maisha yako yote.
Receive it in the name of Jesus.
119 mstari wa 77. Zaburi 119 mstari wa 77. Aha. Rehema zako Zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Rehema zako zinijie nipate kuishi. Anaposema rehema zinijie, ukitafuta version za Kiingereza ni kama vile anasema rehema zako zinizunguke, rehema zako zinizunguke. So what we are talking here, we are speaking about the surrounding mercy. Surrounding mercy ni rehema zinazotuzunguka. Hujanielewa? Kuna watu fulani wanaimbaga wimbo anasema wema wa Mungu umenizunguka, umenizunguka, wema umenizunguka. Hapo anazungumza nini? Mercy. Inawezekana wao wanaimba, angalia hii hapa anasema Psalm 119 verse 7, 7, 7, 7 anasema have a mercy on me and I will live because I take pleasure in your law. Have mercy on me and I will live because I take pleasure in your law. Nitafurahia, nitaenjoy katika rehema zako, nitaenjoy katika sheria zako. Uwe na rehema kwangu, uwe na rehema kwangu kwa sababu nitaishi. Uwe na rehema kwangu kwa sababu nitaishi. Kitu gani kitanifanya niishi? Rehema zako zimenizunguka. Mtu wa Mungu, unapozungukwa na rehema za Bwana haustruggle tena. Kila mahali unapotokea wema wa Mungu unaonekana kwako, rehema za Mungu zinaonekana kwako. Why? You have been surrounded with mercy. So katika maombi yako ya leo, nataka umwambie Mungu, ninaomba rehema zako zinizunguke. Rehema za Mungu zikikuzunguka, rehema za Mungu zikikuzunguka, zinakutambulisha kwa mema, zinakuonyesha katika ushindi. Rehema za Mungu zikikuzunguka, zinakuonyesha kibali, unapata favor. Ndio maana nilikwambia mercy is a kind of favoritism.
Yes.
Is a divine acceptance, is a divine acceptance. Mtu aliyezungukwa na rehema anakubalika kila eneo, iwe ni kwenye business, iwe ni kwenye job opportunity, iwe ni kwenye career. Unapata nini? Kukubalika. Why? You have been surrounded with his mercy. Sema napokea.
Napokea.
Sijasikia. Sema napokea.
Napokea.
Julie Msofe, sema napokea double portion. Receive mercy, receive mercy, being surrounded by his mercy. Now let's go. Namba tatu. Namba tatu inaitwa sure mercy. Namba tatu inaitwa sure mercy. Sure mercy kwa lugha nyingine ni rehema za uhakika. Sure mercy. Sure mercy kwa lugha nyingine ni rehema za uhakika, ni rehema za uhakika. Kwa maana nyingine au maeneo mengine wanaandika rehema za Daudi, rehema za Daudi. Sure mercy ni rehema za uhakika. Maeneo mengine wanaandika rehema za Daudi. Niangalizie Isaya. Isaya 55 mstari wa 3. Isaya 55 mstari wa 3. Aha. Anasema tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Rehema za Daudi zilizo imara. Hii inaitwa sure mercy. Sure mercy au rehema za Daudi. Sure mercy au rehema za Daudi. Sasa tunapozungumza sure mercy tunamaanisha nini? Tunapozungumza sure mercy tunamaanisha nini? Tunapozungumza sure mercy, hizi ni rehema za uhakika, kwamba hata kama sina, nina uhakika nitapokea. Hata kama sijapata, nina uhakika nitapata. Sure mercy ndio iliyompa Daudi ujasiri wa kumfuata Goliati. Watu wengi hawajui. Sure mercy ndio rehema zilizompa Daudi ujasiri wa kumfuata Goliati. Daudi anaenda kupambana na Goliati. Daudi ana uhakika nitashinda. Daudi ana uhakika nitashinda. Ile ilikuwa ni sure mercy. Na mara nyingi sure mercy inakuwaga for permanence. Sure mercy for permanence inakuwaga ni ya uhakika, inakuwaga ni endelevu. Ndio maana anasema rehema za David. Jesus. Daudi anakwenda anamwambia Goliati, ninakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yes.
Ninakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Kabla Daudi hajaingia kuanza vita kwenye field, walimvalisha vifaa vya kupigania, wakamwekea bullet proof, wakamwekea sijui kitu gani gani, wakamvalisha. Daudi akajitikisa namna, akaona hii haiendi, akakataa. Leo tutaomba rehema za Mungu ziwe na wewe, rehema za uhakika ziwe na wewe.
I receive. I receive.
Daudi akakataa, wakamwambia hivi, wewe huyu mtu unaenda kupigana naye ni mtu hodari wa vita tangu utoto wake. Mimi nikisomaga andiko nalitafakari sana. Wanamwambia huyu ni mtu hodari wa vita tangu utoto wake. Ukishasikia hodari wa vita tangu utoto wake, maana yake currently amezeeka. Sio kama unanielewa? Wakikwambia huyu ni hodari wa vita Tangu utoto wake. Kwa maana rahisi ni kwamba sasa hivi yupo kwenye hali gani? Ni mzee. Huyu ni hodari wa vita tangu utoto wake. So kwenye current situation ana hali gani? Maana yake amechoka. Kwa hiyo Daudi akawa anasikiliza, lakini Daudi anajua nina rehema za uhakika, nitampiga. Daudi akaanza kuuliza, jamani, atakayemuua atapewa nini? Daudi anaulizia, sasa nikishafanya kuhusu utaratibu vipi, mnaniachachaje? Mnaniachachaje? Wakaambia, oh, utapewa binti ya mfalme, oh, utapewa mali. Ni Daudi akasema, una uhakika? Wakaambia yes. Akauliza mtu mwingine, akaambia, akamuuliza mtu mwingine, akaambia. Wakati huo kaka yake anaitwa Eliabu ameshaanza kumnyoshea vidole, una kerere, unapenda kufuatilia mambo, umeacha vikondoo kule porini, umefuata nini huko? Daudi anajua nina kitu kinachoitwa sure mercy.
Yes.
Aya ya ya ya. Goliathi anamwambia mtoto mdogo unanijia na fimbo, unafikiri mimi ni mbwa? Daudi akamwambia no, ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana siku 40.
Hallelujah.
Sure mercy ni rehema za uhakika. Rehema hizi zikiwa kwako hautakuwa na stress tena. No stress anymore. Rehema hizi za uhakika zikishakuwa na wewe unakuwa na ujasiri, unakuwa na confidence. Zinaitwa sure mercy, ni rehema za uhakika, lakini pia ni rehema za endelevu, for permanence. Ndio maana Mungu anasema nimempa Daudi ufalme, yeye na wanawe kwa agano la chumvi la milele. Kwa hiyo hizi rehema za Daudi au sure mercy ni rehema za uhakika. Ni maombi yangu mbele za Mungu leo zikawe kwako. Hautaogopa tena wala hautatishwa. Hautaogopa kufanya biashara. Hautaogopa kuchukua mikopo kwa ajili ya uwekezaji. Hautaogopa kuingia kwenye ajira. Sure mercy itakuwa upande wako. Pokea neema katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Lakini ruhusu nimalizie hizi chache zilizobaki. Niruhusu nimalizie chache zilizobaki ili tukiingia kwenye maombi ujue unaombaje. Baada ya kuangalia sure mercy, let's go tuangalie kitu kinachoitwa great mercy. Great mercy au rehema kuu. Great mercy au rehema kuu. Aha. Angalia kitabu kile cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 55 hadi 58. Luka mlango ule wa kwanza mstari wa 57 hadi ule wa 58. Luka 1:57 hadi 58. Hii inaitwa Great Mercy. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Aha. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea. Angalia, wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea. Wenyewe wanaandika nini? Amemwongezea nini? Rehema zake. Wakafurahi pamoja naye. Kwa nini waseme Bwana amemwongezea mtoto? Elizabeth alipozaa mtoto wa kiume, wakasikia jirani zake. Jirani zake waliposikia wanasema Bwana amemwongezea rehema. Mimi nilidhani watasema Bwana amemwongezea mtoto, Bwana amempa mtoto. Wanasema Bwana amemwongezea nini? Rehema. Tunapozungumza habari ya great mercy, hizi ni rehema kuu ambapo Mungu anakutendea alafu watu wanauona ukuu wa Bwana. Mungu anakutendea jambo, Mungu anafanya jambo, watu wakiona wanasema huyu ni Mungu amefanya, huyu ni Mungu ametenda. Mwanamke amepata mtoto, majirani, ndugu jamaa na marafiki wanasema hapana, Bwana amemwongezea rehema. Hii great mercy ni rehema iliyo kuu inayoambatanaga na matokeo makubwa. Kwa mara ya kwanza utapata mtoto, watu wataamini, watasema Bwana amemwongezea rehema. Jesus. Wao ambao walikukatia tamaa wakasema hutafanikiwa. Tunapozungumza great mercy ni rehema iliyo kuu. Mungu anakufanyia jambo kubwa ambapo watu wakisikia wanasema hapana, huyu ni Bwana aliyetenda, huyu ni Bwana aliyefanya. Walikukatia tamaa wakasema utajenga nyumba. Tunapozungumza great mercy ni rehema iliyo kuu. Mungu anatenda jambo akasema huyu ni Bwana amemfanyia rehema. Jesus. Sijajua kama umeanza kunielewa. Hii inaitwa great mercy. Mungu anafanya kitu, Mungu anafanya jambo, wanaokuangalia hawaongelei kile kitu. Wanaokuangalia hawaongelei ule muujiza, wanasema hapana, hizi ni rehema za Bwana, hizi ni rehema za Bwana. Yule aliyekataliwa ameolewa tena, yule aliyetupwa amekubalika tena, yule aliyedharauliwa heshima yake imekuja tena. Hizi zinaitwa great mercy.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Great mercy, Mungu anakutendea jambo kubwa, Mungu anakutendea muujiza mkubwa, alafu watu wakiuona ule muujiza hawazungumzi muujiza, wanazungumza rehema za Bwana. Kwa hiyo great mercy ni muujiza kwa ajili ya kulikuza jina la Bwana, ni rehema ambazo ni rehema zinazokufanyia jambo kubwa, watu wakiona sema huyu ni Mungu amemfanyia rehema, na ikawe kwako leo katika jina la Yesu.
I receive it. Hallelujah. Hallelujah.
Jesus, Jesus, Jesus. Niruhusu nimalizie moja ya mwisho, niruhusu nimalizie moja ya mwisho alafu tukaombe. Ya mwisho inaitwa vessel of mercy. Vessel of mercy. Kwa Kiswahili ni chombo cha rehema au vyombo vya rehema. Vessel of mercy. Vessel of mercy. Warumi 9 mstari wa 23. Warumi 9 mstari wa 23. Sasa tunapozungumza kwa habari ya vessel of mercy au vyombo vya rehema, tunapozungumza kwa habari ya vyombo vya rehema au chombo cha rehema, hapa ni kwamba hizi rehema unazibeba wewe. Ukisikia unaitwa chombo cha rehema, maana yake wewe ndio umebeba nini? Rehema. Ukitokea mahali watu wanaziona rehema za Bwana. Watu wanaziona rehema za Bwana. Watu wanafili kusamehewa, watu wanafili kukumbukwa, watu wanafili kuinuliwa tena wakikuona wewe. Wewe ndio unakuwa chombo cha rehema. Jesus. Aka Warumi 9 mstari wa 23, mtumishi wa Mungu anasema hivi tena, ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema, katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Vyombo vya rehema sio sufuria, vyombo vya rehema sio uma, sio sahani, sio kikombe. Vyombo vya rehema vinavyozungumzwa hapa ni watu, ni watu ambao Mungu aliwaandaa tangu mwanzo waubebe utukufu wake. Ngoja nikusome tena. Tena, ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema. Maana yake ni nini? Mungu anajidhihirisha kupitia wewe utakayebeba rehema, audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vyombo vya rehema. Mungu anajifunua, Mungu anajionyesha, Mungu anajidhihirisha kupitia wewe uliyekubali kubeba hizi rehema. Unaitwa vessel of mercy au chombo cha rehema. Niwekee tena hilo andiko. Jesus anasema hivi vyombo vya rehema sasa, hivi vyombo vya rehema alivitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Alivitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Sio vipate utukufu wenyewe, sio kwamba vyenyewe vipate utukufu, vyenyewe ndio vinabeba utukufu. Ukisoma hapo juu utaelewa vizuri zaidi. Ngoja nikuonyeshe. Anasema tena, ili audhihirishe wingi wa utukufu wake, audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyotengeneza tangu zamani vipate utukufu. Hivi vyombo vinabeba utukufu.
Yes.
Vinabeba utukufu.
Hallelujah.
Vinabeba utukufu wa Bwana.
Yes.
Huu utukufu unaonekana kwa watu, lakini wa Mungu. Simama juu tukaombe. Simama juu tukaombe. Mary Moffat, Mary Moffat, simama juu tukaombe. Simama juu tukaombe. Mzee Mlai, simama juu tukaombe. Rachel Keshoa, simama juu, tunaingia kwenye maombi sasa. Simama juu, tunaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi. Tunaposema vyombo vya rehema, vyombo vya rehema, vyombo vya rehema vinadhihirisha utajiri wa Mungu. Vinadhihirisha hazina ya Mungu. Hazina ya Mungu, utajiri wa Mungu, heshima ya Mungu inaonekana kupitia wewe. Watu wakikuona wanauona ule utukufu. Chombo cha rehema. Watu wakikuona wanauona ule utukufu ambao Mungu aliuandaa audhihirishe kwa watu, lakini unaonekana kupitia wewe. Wewe ndio unakuwa kile chombo kilichobeba utukufu. Simama juu tukaombe. Jesus, Jesus. Nataka tukaombe asubuhi ya leo. Ili somo ni refu, tutaendelea kesho. Ili somo ni refu, tutaendelea kesho. Kesho tutaendelea kujifunza kazi za rehema. Rehema zinafanya kazi gani? Lakini kwa leo nilikuwa nataka ujue aina au dimension au viwango vya rehema. Viwango vya rehema. Namba moja nimefundisha inaitwa overflow mercy. Overflow mercy ni rehema izidio. Kwa hiyo katika maombi ya asubuhi ya leo utamwambia Mungu, naomba rehema zako zizidi kwangu.
Yes.
Namba mbili, tukafundisha surrounding mercy ni rehema zinazotuzunguka. Mwambie Mungu, naomba nizungushie rehema zako. Maeneo mengine wanasema rehema za Mungu zinazotuzunguka kama nini? Kama ulinzi. Rehema za Mungu zikizunguka unakuwa salama. Lakini namba tatu, nataka tukaombe kwa habari ya sure mercy. Sure mercy ni rehema za uhakika, rehema za Daudi. Rehema za uhakika, rehema za Daudi. Leo sina ila kesho na uhakika nitakuwa nayo.
Yes.
Leo sina nguvu ila kesho na uhakika nitakuwa nazo.
Yes.
Namba tatu, namba nne, nataka tukaombee zile rehema zilizokuu. Mungu akutendee mambo makubwa, watu washangae, wauone utukufu wake. Na la mwisho tutaomba Mungu atufanye kuwa vyombo vya rehema. Hebu fungua maiki yako, anza kuomba. Pray, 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 pray.
Arabasha.
Fungua maiki yako, anza kuomba. Unmute maiki yako. Pray, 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 pray.
Rikadamandeledia.
Yes, prayer, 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 prayer.
Ninaomba for mercy in the
Prayer, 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 prayer.
zinazozidi katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes.
I pray for overflowing mercy
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
in whatsoever that I do.
Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba.
I pray mercy.
Prayer, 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 prayer.
Baba, ninaomba rehema zako zikanizunguke nikienda rehema zako, nikienda rehema zako, nikienda mashariki, nikienda magharibi, popote ninapopita nikakutana na rehema zako, unizunguke kama wigo, unizunguke kama ulinzi, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, we are praying, we are praying, we are praying. In the mighty name of Jesus. We are praying, we are praying. Le jarano jarabade sepreento. Le prario jefreento jefrediga vahada. Le mande sete kopreento jereria mados kepreento.
Rikana masoko talaba
La raba janta kapra katosh. Le sente keprekito jekia paramande.
Lord, I pray for your sure mercy upon my life.
Ele masitia koprakato jata kalabayade.
Father, I pray in the name of Jesus. Nina uhakika nitapata kazi, nina uhakika nitapata tenda by your sure mercies.
Ados kepreento, ados keprejijo, arobe setia kopreento, do pradigo de preento lefreido parada.
Nina uhakika utanitumia by your sure mercies. Nina uhakika nitapata upenyo wa kiuchumi by your sure mercies.
Yes, we are praying, we are praying, we are praying.
Reko saka paradia mande ele paradabaya.
Lo jarano, jarano, jaranos.
Baba, ninaomba asubuhi ya leo nifanye kuwa chombo kinachobeba mercy, nifanye kuwa chombo kinachobeba utukufu wako kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Yes. Prayer, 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 prayer. Jaranosa, jaranosa.
Ninapotokea watu waone rehema zako, ninapotokea watu waone utukufu wako, ninapozunguka watu waone utukufu wako.
Hele mande sekia parados kalaba. Lezijo kopra kadoske preinta.
I pray to become a vessel of mercy, a vessel of mercy, a vessel of mercy, a vessel of mercy.
Araba santa caprarigo. Jokia predigo, jokia prejijo. Ele mande sata kapra katosh.
Ele paradabaya, eshaka baradia mande.
Le sitia kopredigo parada.
May I carry your mercy in the name of Jesus.
In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Now let's go in this way. Twende namna hii hapa. Nataka tukaombe kwa series. Nataka sasa hivi tukaombe namba 1 na namba 2. Namba 1 na namba 2. Tunataka tukaombe zile overflowing mercy. Rehema za Mungu zilizozidi. Unaweza ukaangalia ile Zaburi ya 23 mstari wa 5 na 6, anasema umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Nataka tukaombe zile rehema zizidizo.
Yes.
Rehema za Mungu zilizozidi zionekane kwetu. Na namba 2, nataka tuombee surrounding mercy. Mungu atuzungushie wigo kwa rehema zake. Mungu atuzungushie rehema kama wigo. Mungu atuzungushie rehema kama ngao, rehema kama ngao, surrounding mercy. So nataka tuombe kwa series. Nataka namba 1, namba 2 tuziombee hizi mbili. Tuombe overflowing mercy, rehema za Mungu zizidi kwetu, na namba 2 tuombe surrounding mercy. Fungua mic yako, omba. Prayer, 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 prayer. Yes, prayer, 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 prayer.
Naomba juu ya rehema zinazozidi katika jina la Yesu, rehema zinazozidi katika jina la Yesu.
Jeraba santo kofrado jaraba. Le shantos ke preento jefra ida bahada.
Ninaomba maongezeko rehema zinazozidi in the name of Jesus.
Prayer, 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 prayer. Yes, prayer, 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 prayer.
Wale watakaponitazama pale kazini waone rehema zinazozidi in the name of Jesus.
Yes, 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 yes.
Wale watakaponitazama hata kwenye shughuli zangu, hata familia yangu, waone rehema, waone rehema zilizozidi, waone baraka zilizozidi kwa jina la Yesu.
We are praying, we are praying, we are praying. Le jereria mande japrakato. Le parado jataka prakatos. Tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba rehema zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, rehema zako zituzunguke, utuzungushie rehema zako kama ngao, utuzungushie wema wako kama ngao, katika jina la Yesu Kristo.
Kikombe changu kikafurike katika jina la Yesu. Rehema zako zikafurike kwenye maisha yangu, kwenye kazi, kwa jina la Yesu. Radabashata ele paradia mande. Baba, ninaomba asubuhi ya leo rehema zako zinilinde, rehema zako zinilinde, rehema zako zinilinde pale ofisini, zinilinde pale nyumbani, zinilinde kwa jina la Yesu.
Tunaomba kwa ajili ya overflowing mercy, overflowing mercy, overflowing mercy, overflowing mercy in the mighty name of Jesus. Rebo shanto koprakata lejitia kopredigo paradia bahada.
Rehema zako zinilinde kwa jina la Yesu.
Yes, jarabasatosha lekasete koprakato le pararia pararia mando adujete turianta kofrehido lekazitia koprakata le mande shetia kopreduja adobasata kaprakata adobasata kaprakatoja lejitia koprakata lejitia kopredigo parada mandere besitia kofrento arabashata kaprakato.
Wanaoniangalia watazungusha wigo kwenye ulimwengu wa roho, wigo wa rehema zako, wigo wa rehema zako. Rakataya elepaya, maadui watakapoinuka wakiniangalia wataona ukuta wa rehema zako kwa jina la Yesu. Rekadabaya ele paradia mande eseketeida ala paradia mande. Baba, ninaomba rehema zako zikazidi, rehema zako zikafurike kwenye biashara, kwenye kazi, kwa jina la Yesu, kwenye ministry, kwa jina la Yesu.
Tunaomba utuzungushie rehema, rehema zako kama ngao, rehema zako kama ngao, rehema zako kama ngao.
Rehema yako inayozidi ereketeia la paradia mande esheketeida robo sakatalia elana mahande.
Tuzungushie rehema zako, tuzungushie rehema zako katika jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Yes.
Rehema inayozidi hata katika mali, rehema inayozidi kwenye utumishi, rehema inayozidi kwenye biashara, kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Jerabazata karanoja elemande shete koprakato adujete turianta koprehidoba Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba.
Asubuhi ya leo ninaomba rehema inayozidi kikombe changu Kafunike baraka zako, kafunike kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Esakatalabaya, esokotalabaya, endebeketeida
Zako Yesu.
Yes, yes, yes.
balato, elekatalabande, esokotalabaya, erokoshatia, eliketeta, elebaya, endekolobosha, eleparadia mande, esokotalaba, erokotalabaya, endeketebalato, esakata, elaparadia mando, esheketeida, alaparadia mande, eseketeida, elaparada baya, esokoteiga, ereketeida balando, esheketeida, esakatalabaya, erosa kataladia mande, eseketeida lakata, endeketie ebarada mande, eziketeida, asokotalabaya, esheketeida, rehema inayozidi kwenye familia yako, rehema inayozidi kwenye utumishi, rehema inayozidi, overflowing grace, overflowing grace in my economy, overflowing grace in my business, overflowing grace in my work, overflowing grace in my career, overflowing grace, rehema inayozidi, karabashata, elebosokotalabaya, esheketeida, lebasakatalabaya, erosakatalabaya.
Ninaomba na asubuhi ya leo Bwana achilie rehema nyingi ndani yako, rehema zilizozidi, overflowing mercy, overflowing mercy, overflowing mercy, overflowing mercy in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pado jarabahada lekatoske preinto adujete turianta kopreido parada mandere besitia kopreinto le payaria pararia pararia mande lejito koprakato lezanta kaprakato sharaba. Prayer, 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 prayer. Yes. Prayer, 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 prayer. We are praying, we are praying, we are praying. Lejitia kopra kato jata karaba. Lesedos, lesedos, lesedos. Maranos, maranos, mapreido. Le kararia pararia mandos. Le jijo kopra kata kalaba. Mazete kopra kaduje te preento. Le jarabaya paya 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 palado. Le sete kopra kato jata karaba. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name we pray.
Amen.
Nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Surrounding mercy, surrounding mercy, surrounding mercy. Rehema za Bwana zikuzunguke. Ukazungushiwe rehema za Bwana kama ngao. Ukazungushiwe rehema za Bwana kama ngao. Ukazungushiwe rehema za Bwana kama ngao. Mbele yako, nyuma yako, kulia kwako, kushoto kwako. Bwana akuzungushie rehema zake. Bwana akuzungushie rehema zake. I pray for surrounding mercy. I pray for surrounding mercy. Rehema za Bwana zikuzunguke. Rehema za Bwana zikuzunguke katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name we pray. Hautatembea peke yako tena. Hautatembea peke yako tena. Hautatembea peke yako tena. Rehema za Bwana zitakuzunguka. Wema wa Bwana utakuzunguka. Wema wa Bwana utakuzunguka. Na kuombea asubuhi ya leo, rehema za Bwana ziwe upande wako. Rehema za Bwana ziwe upande wako. Rehema za Bwana zikuzunguke katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Namba tatu, let's pray for sure mercy. Let's pray for sure mercy. Nimekuambia sure mercy ni rehema za uhakika. Nimekuambia sure mercy ni rehema za Daudi. Hizi ndizo zilizomwezesha Daudi akamshinda Goliati. Kuna vita mbele yako, mwambie Bwana nina uhakika nitashinda. Kuna majaribu mbele yako, mwambie Bwana nina uhakika nitavuka with the presence of the sure mercy. Jesus. Nyosha mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, ninatumia rehema hizi, ninaomba kwa rehema zako, ninaomba kwa rehema za uhakika, unishindie kila vita, unishindie kila majaribu yaliyoko mbele yangu, ninayoyaona, nisiyoyaona, ninayoyajua, nisiyoyajua.
Baba, katika jina la ninatumia rehema, naomba kwa rehema zako, naomba kwa rehema nishindie kila kila yaliyoko mbele yangu, nayoyaona, nisiyoyaona, nisiyoyajua, nisiyoyajua.
Ninaomba ushindi, ninaomba ushindi kwa rehema za Daudi, kwa rehema za Daudi.
Naomba ushindi, naomba ushindi kwa rehema za Daudi, kwa rehema za Daudi.
Hizi ni rehema za ushindi, hizi ni rehema za uhakika, hizi ni sure mercy.
Hizi ni rehema za ushindi, hizi ni rehema za uhakika. Sure, ninaomba rehema zako niweze kushinda, niweze kuvuka.
Ninaomba rehema zako niweze kushinda, niweze kuvuka. Piga makofi, omba. Prayer, prayer, prayer. Unmute mic yako, unmute mic yako. Unmute mic yako and pray. Unmute mic yako and pray. Prayer, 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 prayer.
Kwa rehema za Daudi ninaomba za ushindi kwenye kila vita.
Yes. Prayer, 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 prayer.
Walipoinua vita ninaomba sure mercy inipiganie kwa jina la Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba. Watu wanaomba, watu wanaomba. Rela roja, rela roja, rela roja.
Kwenye hii vita ninayokutana nayo, kwenye vita ya kiuchumi, kwenye biashara ya magonjwa, ninaomba sure mercy, ninaomba sure mercy, ninaomba sure mercy.
Marabasata kaprakatosh. Manderebe sitia kopre into. Aroba jata kararoja. Lejitia koprakato jata kalaba.
Karabashata, nina uhakika nitashinda kwa rehema zako, nina uhakika nitabaki hai, nina uhakika nitaishinda by your sure mercy in the name of Jesus, by your sure mercy in the name of Jesus.
Prayer, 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 prayer. Yes, we are praying, we are praying. We are praying for the sure mercy. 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 The mercy of David. The mercy of David. We are praying for the sure mercy. We are praying for the sure mercy. Rehema za uhakika. Rehema za uhakika. Kwa rehema zako tukashinde. Kwa rehema zako tukashinde. Kwa rehema zako tukashinde. Oraba satakayaba. Le jeraria jeraria mande. Rebosha taturianta kofrehido. Bado jarabahada. Paramasata kapaya. Prayer, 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 prayer. Yes.
Eseketeida balata erokotalabaya eshekeida ridamande.
Watu wanaomba, watu wanaomba. Watu wa Mungu wanaomba.
Nina uhakika by your sure mercy nina uhakika by your sure mercy biashara yangu nitafanya.
Watu wa Mungu wanaomba. Prayer, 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 prayer. Yes, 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 yes. Watu wa Mungu wanaomba.
Nina uhakika by your sure mercy nitalitumikia Ninaomba sure mercy, leo by your nitaenda mbele elefaya, ninaomba for sure mercy, ninaomba for sure mercies, ninaomba for sure mercies.
Watu wa Mungu wanaomba. Watu wa Mungu Omba rehema za uhakika, rehema za uhakika, rehema za uhakika, rehema za uhakika, rehema za uhakika. We are praying for sure mercy. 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 In the mighty name of Jesus.
Elekatalabaya, rekotalabaya, ejeketeida, likaparadabaya, erokotalabaya, ezokotaladia, eseketeida balata, erokosakaba, eleparadabaya, ejeketeida balata, elekatalabaya, ejeketeida, azokoparadia eseketeida, asoria, eleparadabaya, ezokotalaba, rokosokotolia, ejekeida, eleparadamane, eseketeida, rokosakapa, ejeketeida, mazokotalabaya mane, ereketeida.
In the mighty name of Jesus. Yes. Ora shata karabasote. Lepre ido pararia mande. Le jara baba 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 shatos. Le freketo jata kopre ento. Adu jete turianta kofrehido vahada. Le mande le seto koprakatos. Yes, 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 yes. Yes, watu wanaomba. Watu wanaomba. Watu wanaomba. We are praying. We are praying. We are praying. We are praying. Yes. Prayer, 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 prayer. Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba.
I pray for your sure mercy.
Bwana Benedict, Bulinda Michael, Raymond Mgodo, Elizabeth Shija, Fides Matemu, Angel Njau, La Shara Bahada, Angelita Njaule, Msofe, Agnes Heria, Violet Bananga, Rebecca Ndabala, Mary Mafort, Gaudens Kaijage, Janet Shirima.
I pray.
We are praying, we are praying. Yes, Gloria Shimanya, prayer, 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 prayer. Yes, Esa Mgode tunaomba pamoja. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are praying for sure mercy. We are praying for sure mercy. Prosper Magumila, we are praying for sure mercy. Rain Frida Skita, we are praying for sure mercy. We are praying for sure mercy. Francis Muhina, we are praying for sure mercy. Janet Munguatosha, tunaomba rehema za uhakika. Tunaomba rehema za uhakika. We are praying for sure mercy in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray. Na kuombea katika jina la Yesu. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Rehema za uhakika ziwe upande wako. Rehema za uhakika ziwe na wewe. Pokea hizi rehema katika jina la Yesu. Pokea hizi rehema katika jina la Yesu. Bado hujafanikiwa ila una uhakika utafanikiwa. Bado hujashinda ila una uhakika utashinda. Bado hujapata promotion ila una uhakika utapata. Rehema zake ni za uhakika. Receive that mercy in Jesus name.
In the name of Jesus.
Oh, watu wa Mungu mna heri, watu wa Mungu mna heri, watu wa Mungu mna heri. Piga kifua chako mara tatu, sema napokea rehema za uhakika.
Napokea rehema za uhakika.
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, sema napokea rehema za uhakika katika jina la Yesu.
Napokea rehema katika jina.
Now let's go. Nataka tukaombe kwa ajili ya great mercy. Nataka tukaombe kwa ajili ya great mercy. Nimefundisha hapa nikasema great mercy ni rehema iliyo kuu, ni rehema iliyo kuu. Nikasema rehema iliyo kuu, Mungu anakutendea jambo lililo kubwa sana, alafu watu wakiliona wanasema hakika Mungu amemfanyia rehema. Hakika Mungu amemfanyia rehema. Elizabeth akapata mtoto wa kiume. Alipopata mtoto wa kiume, majirani, marafiki walipoona wakasema hakika Mungu amemfanyia rehema. Nataka tukaombe kwa ajili ya great mercy. Great mercy ni kwa ajili ya kuglorify the holy name of Jesus. Great mercy ni kwa ajili ya kulitukuza jina la Mungu. Watu wakiona sema aliyetenda huyu ni Mungu. Mungu amemfanyia rehema. Fungua maiki yako, omba. Mwambie Mungu naomba rehema iliyo kuu. Mwambie Mungu naomba great mercy. Mwambie Mungu naomba great mercy. Mwambie Mungu naomba rehema iliyo kuu. Nitendee jambo kubwa.
Ninaomba rehema iliyo katika jina la Yesu.
Nitendee jambo la kutisha. Nitendee jambo la kutikisa. Prayer, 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 prayer.
Rehema
In the name of Jesus.
Yes.
Nifanyie Bwana jambo kubwa pale ofisini, watu wakashangae, watu washuhudie ukuu wa Mungu.
We are praying, we are praying. Watu wanaomba, watu wanaomba. Prayer, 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 prayer.
I pray by your great mercy. I pray by your great mercy.
Yes, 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 yes.
I pray by your great mercy.
Ninaomba rehema iliyo kuu katika maisha yangu.
Prayer, prayer, prayer,
I pray
Ninaomba rehema
prayer, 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 prayer.
by your great mercy.
iliyo
In the name of Jesus.
Rejanto kopra kato jata kalaba.
Jambo kubwa likafanyike kwenye familia yangu, jambo kubwa likafanyike kwenye maisha yangu, jambo kubwa likafanyike kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu, by your great mercy, katika jina la Yesu, by your great mercy.
Rejijo dositia kopre into. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Prayer, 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 prayer. Yes. Yes. It's happening today. It's happening today.
Kelebosa, leparadabaya, rokosoberedia, ikaparadabaya, jeketeida, kalabaya, jekete, lebabaya, elebosa, mayada, rebaso, jedeba, mayada,
It's happening today. It's happening today. Prayer, prayer, prayer. Mwambie Bwana, hitaji rehema iliyo kuu. Nitendee jambo kubwa. Watu wakaone sasa. Watu wakaone sasa. Watakaosikia wajue ni wewe umetenda. Watakaosikia waamini ni wewe umetenda. Prayer, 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 prayer.
I pray for your great mercy.
Yes.
I pray for your great mercy.
Prayer, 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 prayer.
Jambo ambalo
Prayer, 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 prayer.
litawafanya watu wengine wa glorify your name by your great mercy, by your Great mercy, by your great mercy, in the name of Jesus, by your great mercy, nipe baraka by your great mercy.
Yes. Yes. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba. Prayer, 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 prayer.
Rekatosha eranamaya sheketeida, katika uchumi wangu I pray for your great mercy.
Ye jarados, jarados, jarados. Hele mande sete koprakatosh.
Ele paradia mande, kwenye kazi, kwenye biashara, nifanyie jambo ambalo watu watakurudishia sifa, ambalo watu watakurudishia utukufu.
Lefreido paradia mandes. Lejitia koprakatosh. Marabasata kapayade. Lejente koprakatuja.
I pray in the name of Jesus by your great mercy.
Elebasete koprakata.
I pray in the name of Jesus by your great mercy.
Elebasete koprakatosh. Lepre into lepre ido paradiaba.
Esatalabaya, Eseketaya, Eparadabaya, Sheketeida, Sokotalabaya, Sheketeida, by your great mercy.
Lejente koplakaduja tepre entos. Beraria mande, beraria antos. Prayer, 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 prayer. Yes.
Esekanaya, Esekanaya, by your great mercy.
Prayer, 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 prayer. Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba.
Eseketida baraka, Shekete paradabaya, Esekotalabaya, Sokotalabaya.
Prayer, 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 prayer. Yes. In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray. Na kuombea asubuhi ya leo.
Yes.
Na kuombea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Bwana akutendee jambo kubwa.
I receive.
Watu wakisikia waseme hakika Mungu amemfanyia rehema.
Yes. Yes.
Na kuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Bwana akutendee jambo kubwa, watu wakisikia waseme hakika Mungu amemfanyia rehema.
Yes.
Ni habari ya ndoa, ni habari ya uchumi, ni habari ya biashara, ni habari ya kazi. Kuna eneo fulani Mungu akakutendee, watu wakisikia waseme hakika Bwana amemfanyia rehema.
Yes.
Pokea rehema za uhakika, pokea sure mercy, pokea overflowing mercy, pokea surrounding mercy in the mighty name of Jesus.
I receive. I receive. In the name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unayeamini sema napokea.
Napokea
Unayeamini sema napokea zaidi katika jina la Yesu.
zaidi katika jina.
Mungu awabariki sana, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Yes.
Kabla hatujamalizia, tumbakiza moja. Tumbakiza moja inaitwaje?
Vessel.
Vessel of Mercy. Kabla hatujamalizia Vessel of Mercy, kuna mtu mmoja ana ushuhuda. Kuna mtu mmoja ana ushuhuda alinitumia message. Kuna mtu mmoja ana ushuhuda alinitumia message. Naomba tumpe nafasi akashuhudie. Kuna kitu Mungu amemfanyia. Mungu amemfanyia deliverance kubwa sana. Mungu amemfanyia deliverance kubwa sana. Maombi haya ya asubuhi yamekuwa na impact. Maombi ya asubuhi yanafungua watu. Maombi ya asubuhi yanaachilia rehema kwa watu. Maombi ya asubuhi yanafungua watu, watu wanafunguliwa, watu wanapona. Kuna mtu mmoja Mungu amemtendea muujiza mkubwa, amefunguliwa. Naomba tumpe nafasi akashuhudie kwa dakika chache, alafu tumalizie kipande kilichobaki. Anaitwa Godwin Sese. Ananiambia anaitwa Godwin Sese, Godwin Sese. Si kama nimepatia jina.
Sese.
Yes?
Huyu nani Sese?
Anaitwa Godwin Sese. Sijui kama nimepatia jina. Anaitwa Godwin Sese, I think. Yupo?
Yes, Gaisamu.
Godwin Sese Taisamu. Nafikiri ni wewe ulinitumia, nafikiri ni wewe ulinitumia message jana. Ni wewe?
Yes.
Okay, unmute mic yako karibu.
Shalom. Shalom.
Yes, shalom.
Ni mimi jana kwa Jumapili asubuhi niliamka nikaambia familia yangu leo tufunge. Kuna vitu ambavyo tunatumiwa au vinatupata tunapokuwa katika ulimwengu huu. Nahisi kabisa kuna kitu. Ilikuwa ni saa 1. Basi nilipo mbali, niko na familia, niko mbali na familia kwenye majukumu huku mpakani kabisa wa Tanzania. Nikaingia kwenye maombi kwenye kanisa kidogo, nikaanza kuomba. Nikasikia roho inaniambia kaba shingo yako, uvunje kila roho iliyokuwa imekaba uchumi au afya yako. Nikashika shingo yangu nikaanza kuomba. Within 2 minutes nikasikia kitu, lakini nilikuwa nakiona kwenye roho kwamba ni kijiti kinatoka cheusi. Nikaa nimekaba, sauti haitoki. Nikasikia kucheua, nikaenda kutafuta sehemu kuna kaboksi hivi, nikaa nime spill out, ikatoka. Ndo iko kijiti, nilikutumia picha ya kijiti kirefu cheupe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, haya maombi ya asubuhi yana nguvu sana. Naomba tuendelee kuomba, naomba tuombe. Ni hiyo picha ambayo nilituma hapo. Iko kijiti kilikuwa kinatoka ndani.
Mungu akubariki sana, hongera kwa deliverance. Nafikiri unaweza ukaona kuna kakipande kakijiti hapo hapo karefu kabisa, angalia kwenye hiyo picha. Hiyo ni picha alituma jana. Angalia hicho kijiti kimetoka ndani ya koo la mtu. Jiulize kiliingiaje? Jiulize alikuwa anaishije? Na kama mtakumbuka vizuri, nafikiri ni wiki moja imepita, tulikuwa tunashughulikia sana mambo ya uchawi uchawi.
Tulikuwa na dili sana mambo ya uchawi uchawi. Mungu anafungua watu wake kupitia maombi. Huyu kaka alinitumia message na akaniambia, "Pastor, kupitia maombi kuna kitu nimekiona kimetokea leo asubuhi cha ajabu sana. Kipande kirefu hichi cha kijiti kiko ndani ya koo la mtu. Angalia hicho kijiti. Amekitapika asubuhi. Kipande cha kijiti kirefu namna kiko ndani ya mtu na mtu anaishi na haijulikani kimeingiaje. Sio kwamba labda useme anatumia miswaki ya miti, hapana. Kijiti hicho kimeingiaje tumboni? Kimeingiaje kwenye koo? Na kuombea Godwin, deliverance yako ikawa ni ya kudumu.
The name of Jesus.
Deliverance yako ikawa ni ya kudumu. Deliverance yako ikawa ni ya kudumu. Umekuwa mwaminifu kwenye maombi ya asubuhi. Mungu aendelee kukufungua, Mungu aendelee kukuponya, aikomboe familia yako, akomboe ndugu zako wote, na ukombozi wako utakuwa na kudumu katika jina la Yesu. Sema amen. Hongera sana, you are delivered, you are free in Jesus name. Mungu akubariki. Now, let's proceed. Nataka tumalizie pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho nataka tumalizie kwa dakika moja ni vessel of mercy, vessel of mercy. Sawa na kile kitabu cha Warumi 9 mstari 23. Nataka tukaombe hapa, Mungu atufanye sisi kuwa vyombo vya rehema. Mungu atufanye sisi kuwa vyombo vya rehema. Fungua maiki yako, omba, mwambie Mungu, naomba unifanye kuwa chombo cha rehema. Nikabebe rehema zako.
Masata.
Nikabebe rehema zako.
Enekati.
Aina zote za rehema nizibebe mimi. Aina zote za rehema nizibebe mimi.
Yako.
Ninaomba kwa ajili ya overflowing mercy. Ninaomba kwa ajili ya surrounding mercy. Ninaomba kwa ajili ya sure mercy. Ninaomba kwa ajili ya great mercy. Aina zote za rehema nizibebe mimi. Aina zote za rehema nizibebe mimi. Aina zote za rehema nizibebe mimi. Katika jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Yes, pray, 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 pray.
Nifanye kuwa chombo kinachobeba rehema zako in the name of Jesus.
Prayer, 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 prayer.
Nikawe chombo kinachobeba sure mercy. Nikawe chombo kinachobeba rehema zinazotukuka.
Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba.
Nikawe chombo kinachobeba rehema zinazozidi.
Le jarado zata kaprakatosh, le mandele zitia kopre ido paradiaba, le jitia koprakado jete kopre entos, le praido, le franoja taria antos, le pararia paramande le preento, kado jata kaprakatos, ele zitia kopredigo pararia mande, le parado janta koprakadoja, ele sitia koprakata.
Watu watakaponiangalia waone rehema, watu watakaponisikia waone rehema. Father, I pray in the name of Jesus, nifanye kuwa chombo kinachobeba utukufu wako, nifanye kuwa chombo kinachobeba mercy zako katika jina la Yesu. I pray I become a vessel. I pray I become a vessel in the name of Jesus. Nifanye kuwa chombo cha rehema, nifanye kuwa chombo cha rehema, nifanye kuwa chombo cha rehema, nifanye kuwa chombo cha rehema.
Pray, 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 pray. Yes, Bwana akufanye kuwa chombo cha rehema.
Nitakapotokea watu waone rehema, nitakapoonekana watu waone rehema, nitakapoonekana watu waone rehema zako, watu waone utukufu wako kwa jina la Yesu.
Bwana akufanye kuwa chombo cha rehema. Bwana akufanye kuwa chombo cha rehema. Bwana akufanye kuwa chombo cha rehema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukafanyike chombo cha rehema, ukafanyike chombo cha rehema.
Mahali popote ninapotokea watu waone rehema zako, mahali popote ninapopita watu waone rehema zako kwa jina la Yesu.
In Jesus name we pray.
Kele bashata bakaba.
Na kuombea katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na kuombea katika jina la Yesu Kristo.
In the name of
Bwana akufanye kuwa vessel of mercy.
Yes, I receive.
Bwana akufanye kuwa chombo cha rehema.
I receive.
Utakapotokea wewe, watu wazione rehema za Bwana.
Yes, I receive it.
Na kuombea Bwana Mungu akufanye kuwa chombo cha rehema, ukabebe overflowing mercy, ukabebe surrounding mercy, ukabebe sure mercy.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Na kuombea katika jina la Yesu.
Yes.
Na kuombea katika jina la Yesu, ukabebe ile great mercy.
Yes. Yes.
Bwana Mungu akufanye kuwa chombo cha rehema.
Yes.
Kila utakapoenda watu waone matumaini tena.
Yes. I receive.
Kila utakapoenda zionekane rehema za Bwana.
Yes. I receive.
Kila utakapokuwepo Mungu ajidhihirishe, utukufu wake ukaonekane kupitia wewe, utukufu wa Bwana uonekane kupitia wewe.
Yes. I receive. Yes. I receive it. Yes. I receive it.
Bwana akufanye kuwa chombo cha rehema.
Yes. Abba.
Pokea aina zote za rehema, pokea aina zote za rehema, pokea aina zote za rehema.
Receive. I receive. I receive.
Ninaomba juu ya madhabahu hii, nikiwa nimesimama juu ya madhabahu hii, madhabahu ya ECG makao makuu Dar es Salaam, ninakuombea asubuhi ya leo, ninakuombea asubuhi ya leo, ninakuombea asubuhi ya leo.
Yes. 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 Yes.
Bwana Mungu aliyejaa rehema aachilie sure mercy kwako.
Yes. I receive it.
Bwana Mungu aliyejaa rehema akuzungushie rehema kama ngao.
Yes. I receive it.
Bwana Mungu aliyejaa rehema akuachilie great mercy.
Yes. I receive.
Bwana Mungu aliyejaa rehema aachilie sure mercy.
Yes. I receive.
Bwana Mungu aliyejaa rehema akufanye kuwa chombo cha rehema katika jina la Yesu.
Yes. I receive. I receive it.
Natamka rasmi kuibariki Jumanne yako ya leo.
Yes. Receive it.
Siku yako ya leo imebarikiwa.
I receive.
Nendeni mkafanikiwe, nendeni mkaonekane, nendeni mkainuliwe, mkaonekane kwa mema sio mabaya, mkaonekane kwa mema sio mabaya.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Rehema za Mungu zikakushindie, rehema za Mungu zikakutambulishe, rehema za Mungu ziambatane na upendeleo kwako.
I receive. I receive. I receive.
Bwana akupendelee wewe zaidi ya wengine, Bwana akupendelee wewe zaidi ya wengine.
I receive. I receive it.
Pokea divine partiality of God's favor in Jesus name we pray.
I receive it in the name.
Sema amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. May God bless you. Mungu akubariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Kwa leo tunakaribia kuishia mahali hapa. Kwa leo tunakaribia kuishia mahali hapa, lakini nikupe dakika mbili uweze kumtolea Mungu shukrani yako, alafu nirudi kwa ajili ya kukubariki.
Nikupe dakika mbili, tupo watu 123, 22. Naomba mtu asitoke, nahitaji kubariki, nahitaji kubariki. Tumia dakika mbili hizi hapo, unaweza kumtolea Mungu shukrani yako. Pastor Elizabeth James, Mungu wa mbinguni akubariki. Rose Bongele, Mungu akubariki. Mtumia dakika mbili hizi, mtolee Mungu shukrani yako. Ukishatoa shukrani yako, unaweza ukaandika done au unaweza ukanipungia mkono wako. Mungu akubariki unayetoa. Tumia dakika mbili hizi, onyesha uaminifu wako mbele za Mungu, onyesha moyo wako wa shukrani, uweze kutembea na rehema za Bwana, uweze kutembea na rehema za Bwana. Godwin Sese, Mungu akubariki sana. Advocate Alan Kabitina, Mungu akubariki. Bulinda Michael barikiwa. Martin Maliva barikiwa. Benadetta Donald barikiwa sana. Kathy Voi barikiwa. Prosper Magumila barikiwa sana. Huyu ni Elizabeth Shija barikiwa sana. Nipungie mkono wako. Dorothy Kiimbi barikiwa sana. Frank Mlai barikiwa. Justin Njau barikiwa. Rachel Mguhi barikiwa. Renfrida Mbando barikiwa sana. Anaitwa yes. Happiness Nchimbi, Mungu akubariki Happiness. Mungu akupe pesa mingi. Na kuombea Happiness Nchimbi, huu mwaka usiishi uwe na biashara kubwa. Na kuombea Happiness Nchimbi, huu mwaka usiishi uwe na biashara kubwa. Heshima yako ikaonekana hapa mjini katika jina la Yesu. Janet Mgwatosha, Mungu akubariki. Anaitwa Joyce Mkumbwa barikiwa sana. Kennedy Njau barikiwa sana. Tumia dakika moja imtolee Mungu shukrani yako. Margaret barikiwa. Benadetta Donald barikiwa. Maureen Kiwia barikiwa. Mungu akubariki sana Maureen. Mungu akubariki Lightness CCG. Evangelist Joan Rema Kusaga barikiwa. Rema Kusaga barikiwa. Mungu akubariki. Maureen Kiwia, Elizabeth James barikiwa sana Pastor. Coach Kamini barikiwa. Delight Aminieli barikiwa sana. Mwingine, yes, nipungie mkono wako niuone. Rafael Manda barikiwa sana. Janet Mutahiwa, Mungu akubariki. Lydia Wolfgang, Mungu akubariki sana Lydia. Nipungie mkono wako niuone. Jesus, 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 Jesus. May God bless you. Wewe unaitoa shukrani yako, Mungu akubariki na maombi haya yakafanye kazi kubwa kwako. Mungu akubariki na maombi haya yakafanye kazi kubwa kwako. Oscar Maboko barikiwa sana. May God bless you. May God bless you. Domitila Damas barikiwa sana. Esther Mgodo barikiwa sana. Levi Victoria barikiwa. May God bless you. Leonsi Rwemamu barikiwa sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Unaweza ukaendelea kutumia hizo namba ukamtolea Mungu shukrani yako. Unaweza ukaendelea kutumia hiyo namba ukimtolea Mungu sadaka yako. Nyosha mikono yako juu nikubariki. Cecilia John barikiwa sana. Nyosha mikono yako juu nikubariki. Jesus, Jesus. Haleluya, haleluya. Inawezekana sijataja jina lako, umetoa sadaka yako lakini sijataja jina lako, usijisikie vibaya, sadaka yako imepokelewa mbele za Bwana. Majina ni mengi, naweza nikashindwa kuyataja yote, lakini amini sadaka yako imefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho daima kama ile sadaka ya Kornelio. Naomba nikupe ratiba ya wiki hii. Tuna ratiba kubwa mbili. Siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada kubwa ya vijana mahali hapa, inasema jinsi ya kutunza mahusiano. Jinsi ya kutunza mahusiano. Tutakuwa na ibada kubwa ya vijana siku ya Ijumaa kanisa letu la ECG Dar es Salaam. Lakini Jumapili ya wiki hii itakuwa ni shukrani ya miezi 6. Tumefika nusu ya mwaka. Jumapili ya wiki ijayo, Jumapili ya wiki hii itakuwa ni Jumapili nafikiria tarehe 28. Itakuwa 28?
Yes.
Jumapili ya tarehe 28 itakuwa ni Jumapili ya shukrani ya mwaka, ibada ya kusifu na kuabudu. Ni Jumapili ambayo tutamtolea Mungu sadaka zetu za shukrani, tukimwambia Mungu asante, miezi 6 hii umetuvusha salama, tunakaribia kumaliza mwaka. Tutamtolea sadaka zetu.